Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi chako bora, kipindi kipendacho cha Star Wako Kitani Kwako. Uko nami kama ilivyo kawaida, mzee wa tatu toka Asili Yetu TV na kuwakilishia stare zote za burudani. Tunaendelea kuenjoy, lakini kubwa zaidi tunaendelea kupata kamnywesho kutoka Hombolo Wine, wakali wa mnywesho kutoka pale jijini Dodoma, Tanzania. Waendelea kutupa sapoti kubwa zaidi na tunaendelea kuenjoy, lakini kubwa zaidi bado tuko naye Uncle G katika upande wa ubora wa picha angavu ambazo zinatuvutia na kutupa hamasa ya kuendelea kutazama kipindi chetu cha Star Wako Kitani Kwako. Siku ya leo niko na mtoto kutoka katika jiji la Sugu mkoani Njombe, lakini kwa sasa amehamishia makazi kwa muda, yuko hapa Njombe, Tanzania. Niko naye hapa. Eh bwana Vant, mambo vipi?
Shwari, niko poa.
Uko poa? Vant Boy kama ilivyo kawaida.
Yes, Vanti Boy. Eh, Vanti Boy.
Nataka kujua kwamba kulikoni Vant Boy, ambaye hakujui majina yako ya kwenye NIDA. Inakujaje Vanti?
Okay. Jina langu official naitwa Osted. Yes, Vanti ni la sanaa. Yeah. Yeah.
Ilikuweje sasa tukapata Vant Boy?
Of course, kipindi wakati nipo shule nilikuwa napenda sana kuniita jina kama hilo. Of course nikaanza yani kulishikashika kwamba of course afu na mtu mwenyewe na kipaji. Kwa nikaona kwamba okay, so far so good, ngoja tufanyeje tuitumie kwenye sanaa yetu.
Vanti kuna aina ya pombe ambayo imemalizia na neno vanti. Sijajua inaanzaje huko. Mimi nilivyosikia Vant Boy nikapata picha maybe unagonga sana pombe kali.
Hapana, mimi sio mpenzi sana wa kunywa pombe pia. Yes, hiyo ni watu tu wanasema au ni wewe tu uliona, lakini mimi sio mpenzi sana wa pombe. Yeah.
Okay. Tuambie, tunataka kujua ambaye kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye upande wa Asili Yetu TV. Ilikuweje mpaka kuja kujulikana kama Vant Boy? Yani kipaji kilianzeje, ilikuweje? Kwa ufupi sana.
Okay, kipaji yani nilikigundua kipindi wakati nipo shule, of course. Nilikuwa napenda sana michezo, kuimba imba, akianza kusema sijui leo sijui kuna performance ya mtu fulani sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa najaribisha kufanyaje kuperform pale. Kwa hiyo ndio nikaanza kugundua kwamba okay, mtu mwenyewe ninafanyaje na kipaji. Yeah, of course.
Okay. Ukiwa ndo kwanza unaanza kutafuta kipaji chako, kujitafuta, umeshaivamia kwenye matamasha ya wazi ya kuimba uwanjani, labda msanii mkubwa anaimba na wewe ukaenda kujichomeka? Umewahi?
Yes.
Kuna mwenzako mmoja aliyekupokea kichapo, sijui akaonekana kavamia jukwaa.
Hapana. Nakumbuka kuna kipindi Diamond alikujaga pale Wasafi Festival Mbeya. Yes, nilipandaga pale.
Okay.
Yes, nikaperform kwa watu pale wakaanza kugundua kwamba Vanti ni nani, Vanti ni mtu wa aina gani, Vanti ana talenti gani. Yes, nikaperform pale.
Okay.
Yeah.
We ni mmoja kati ya wasanii chipkizi ambao umekuja kitofauti sana, kwa sababu pamoja na kwamba una muda mfupi, lakini umefanikiwa kufanya kolabo na wasanii wakubwa wengi. Siri yake nini?
Naweza kusema
Kwanza tutajie wasanii ambao umefanya nao kolabo. Kuna mtu asije akasema nakupamba.
of course tunaweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila msanii ambaye nasema mkubwa nikimcheki, mtu ambaye ananipokea vizuri sana, anaangalia pia na kazi ambayo naifanya, kwa sababu ni mtu ambaye Vanti ni mtu ambaye anazingatiaga sana uandishi. Pia na kupangilia mambo yake, unaona? Ndio maana naweza kusema pengine ndio msanii pekee ambaye naweza kufanya kitu ambacho na wewe watu wengi watashtuka.
Okay.
Ndio mimi hapa, yes of course. Yeah.
Mpaka sasa hivi wasanii wakubwa uliofanya nao kolabo ni wangapi?
Oh, naweza kutaja wengine pengine wale ambao naweza nishawahi kuachia nao ngoma, wengine bado ambao siwezi kutaja.
Sawa.
Yes.
Zile ambazo umeshaachia sasa, tukiachana ambayo bado uko nazo kwenye pocket.
Okay, nimefanya na Bright. Yes, nishafanya Lara na B2K kama uliwahi kuichapa ile kuisikia, yes. Wasanii wengi ambao sijaachia ngoma zao, ngoma zangu ambao nimewashirikisha zipo, wapo wasanii wakubwa sana, wengi sana, yes.
Okay. Tunataka kujua sasa wewe kama Vanti rasmi uliingia kwenye mziki mwaka gani sasa?
Yes. Oh, ilikuwa 2018, lakini sikuwahi kujaribu kuachia ngoma kwenye digital.
Okay.
Kwenye digital nilianza kuachia ngoma 2023 of course.
23.
Yes.
Juzi tu.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sasa turudi kwamba ngoma gani ambaye hasa Ili kutambulisha kwa mashabiki kwamba huyu ndo Vanty Boy?
Ngoma ambayo ilinitambulisha kwamba mimi ndo Vanti, wanijue watu kwamba mimi ni mtu fulani, ilikuwaga Only You. Ni nyimbo ambayo nifanya kwa ukubwa sana, ubora mkubwa sana. Kwa ndo ilinipatiaga nafasi watu wengi wanijue kwamba Vanti ni nani.
Okay.
Yes.
Ulifanya mwenyewe au ulidandia mgongo wa mtu?
No, nifanya mimi mwenyewe. Nifanya mimi mwenyewe. Yes, of course.
Okay. Tunataka kuisikia kwa ufupi angalau mistari miwili mitatu kwa ule mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza hajawahi kuisikia lakini pia hajawahi kukuona ajue kwamba huyu ndo Vanti, ngoma yako inaendaje. Tupe mistari miwili mitatu angalau kapela hapa ili kujua kwamba kweli mziki wa kwako.
Ati hakuna mapenzi, alafu kuna kipenzi cha roho yangu mie. Mwenzenu napendwa kishenzi, nimezama kutoka siwezi, nipo chakatu. Yes, amen.
Okay. Fresh. Bwana, hiyo ni ngoma kwake Vanty Boy kutoka katika jiji la Mbeya, lakini leo tuko naye pande hizi hapa Njombe, Tanzania, tukipeana mawili matatu kuhusiana na upande wa kiburudani zaidi. Ni msanii ambaye anakuja vizuri of course katika upande wa sanaa yake ya mziki na wengi wamempokea ujio wake, lakini kubwa zaidi tunataka kupiga naye mastori kuhakikisha kwamba kipi ambacho anakuja kibadilisha katika upande wa tasnia ya mziki. Yuko nami mzee wa tatu nyuma ya kamera, bado niko naye Uncle G, lakini shukrani kwa Ombolo Waini. Kama bado hujasubscribe channel yetu YouTube, nenda pale andika Asili Yetu TV, unatupata, una subscribe, una like, una share, afu unakuwa unapata vipindi vyetu vyote bomba bora vilivyoenda shule katika ubora ambao unakuwa umezingatiwa naye Uncle G. Bwana, bado niko na Vanti, tunapiga naye mastori. Vanti, tunataka kujua kwamba mpaka sasa hivi ngoma ngapi ambazo umeachia?
Okay, ngoma ambazo tushaachia zipo digital, zipo 16 of course. Yes, zipo 16.
Ulikuwa unaachia moja moja au uliachia kama EP au ilikuweje yani?
No, naachiaga moja moja, ila kwenye digital nyingine niliachia kama EP. Kwa mfano Boomplay, Audiomack, Spotify, Shazam huko niachia kama EP, lakini mjini pale YouTube naachiaga moja moja. Yes.
Okay. Umeshawahi kufanya event yote ya uzinduzi labda wa EP yako au uzinduzi wa una launch labda video au nini?
Sijawahi kufanya, japo watu wengi wananiambiaga sana Vanti uje ufanye kitu kama hicho. Mtu ambaye yani tuseme sio vyangu au muda haujafika, lakini sijawahi kufikiria au kujaribu kufanya sijui nizindue video sijui audio sijui nini. Sijawahi.
Okay. Ila unatamani kufanya.
Ikifika muda tunafanya.
Tunataka kujua kwamba kwenye game la muziki sasa hivi wasanii wako wengi sana. Na of course wewe umekuja umekuta tayari huku pana watu kibao. Wanasema kipi cha ziada ambacho wewe unahisi ulichokibeba kinaweza kukufanikisha wewe kupenya na kuonekana moja kati ya wale wanaong'aa zaidi katika upande wa muziki?
Mimi nilishokuja kujaribu kupindua zaidi, kufanya kuzingatia production kali. Of course kila mtu anajua kwamba Vanti akiingiaga kwenye production ni mtu ambaye anaua. Kwa ndio kitu ambacho nimekuja kubadilisha kwenye game la mkoa huu.
Unataka kumaanisha kwamba production, kwamba unaenda kwenye studio za gharama zaidi, yani kuonyesha kwamba unataka vitu vyenye quality zaidi.
Kama hivyo. Of course kama hivyo tunabadilisha ili mradi wajue kwamba kumbe upcoming artist na wenyewe sio kinyonge, wanafanya vitu vikubwa of course. Ndio najaribu kufanya kitu kama hicho.
Okay. Hebu niambie studio ambayo ulifanyia kali nyimbo yako ukasema kweli hii umeikubali, kwa studio gani?
Of course mimi nafanyaga Starkid pale kwa Bright. Ndio nafanyaga sana production zangu, nyimbo zangu ndio nafanyaga pale. Yes.
Inaonekana wewe na Bright ni wana.
Yani tuseme yani familia, sio wana, yani ni ile ni familia of course.
Kwa hiyo hata ukienda kupiga pale michongo anakupunguzia bei kidogo. Sasa mwana huyo shushieni kidogo.
No, kwenye biashara kuna gawana, ila tuseme tunazingatia tu kwamba kitu kitoke bora of course, unajua. Ndio maana yani tunafanya tunapenya mpaka huko, lakini muhimu tufanye tu music.
Okay.
Yes.
Vitu gani ambavyo unaviona kwenye upande wa sanaa wasanii wengi chipukizi wanafeli wapi?
Kwenye uandishi cha kwanza, alafu cha pili hawazingatii reproduction inayohitajika kwa tunajua inatakiwa hata kama uwe msanii chipukizi, fanya kitu mpaka msanii mkubwa ashtuke kwamba huyu chipukizi au huyu sio chipukizi. Au yani usiwe na msimamo of course. Ndio kitu ambacho yani tunafeli tuseme yani wasanii wa chipukizi hao. Yes.
Okay. Wengi tumeona wanakuja na mziki mzuri, wanakuja wanapotea ghafla. Mtu anakuja ngoma mbili tatu amepotea.
Shida nini ambayo kinafanya watu wanakata tamaa mapema kwenye upande wa sanaa ya muziki?
Au huyo tunaweza kusema alikuwa anajaribisha kufanya muziki, lakini ukizamia kwamba mimi nishaingia kwenye sanaa ya alafu hii ndo kazi yangu ambayo itaweza kunipa pengine maisha, itanipa maisha, unafanya. Yes, of course. Yeah, yani unafanya kwamba hii ndo kazi yangu kama kazi nyingine.
Okay.
Yes.
Vitu ambavyo vinapigiwa kelele sana na wadau wa sanaa ya burudani ya muziki ni pamoja na vijana wengi haswa chipkizi. Wanapotoa ngoma mbili tatu wameshajulikana tayari, wanakuwa mapenzi sana, mishangazi sana, imefika mahali wanasahau hata sanaa zao. Kwako vipi ile mishangazi hajagonga bisha hodi kidogo?
Tunaweza kusema yani sio kubisha tu. Dem wanasumbua, ila usumbufu upo, lakini na wenyewe unakuwa unajicontrol mwenyewe kwamba hapa nikifanya hivi naweza kutokea hii hapa, nikifanya hivi naweza kutokea hivi.
Wanasumbua.
Ndio vijana.
Ila wanasema ukimtumia vizuri mishangazi naye unatoboa.
Hapana, siaminiki kitu kama hicho. Siaminiki kitu kama hicho.
We mshangazi ambaye amekupa pesa nyingi sana, amekupa shilingi ngapi mara ya mwisho?
Kwanza sijawahi kuwa na mshangazi. Sijawahi kuwa na mshangazi, sijawahi. Yes, of course.
Okay.
Sijawahi.
Upande wa sanaa muziki ni mzuri na inaenda vizuri of course, lakini sijajua wewe kuna mtu anakusapoti au nguvu zako mwenyewe kwamba tuanze kupiga debe kwa ajili ya kuomba support kwamba wadau waanze kukupa pulling unyanyuke zaidi.
Mi sina mtu nyuma wala nini, sina timu, sina mtu nyuma. Zaidi yangu mimi mwenyewe kujipambania. Ukiangalia video nazo shoot quality sana bomba, yani quality kubwa au audio ni quality sana, lakini hamna mtu nyuma ambaye anaweza kusema sijui ananipush au kuna timu nyuma. No, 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 niko peke yangu kama mimi mwenyewe.
Okay.
Yes.
Hivi kurekodi video gharama sana?
Inategemeana umemchukua director yupi. Yes, of course. Gharama ipo.
We mara ya mwisho video yako ya bei ya juu ulitumia shilingi ngapi?
Naweza kusema ni gharama alafu sio gharama. Siwezi kuweka hadharani. Maana unajua yani watu wanaga ile ya kusema sio kweli sio nini na nini, lakini siwezi kusema hii video nishutia shilingi ngapi. Ila video zangu ndo zitawaambia kwamba hii ya gharama fulani, ya gharama fulani.
Unaendesha hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform, au umeshaanza simu zinaita unafanya show na nini? Kwa sababu wasanii wengi wanasema kwamba show ndo zinalipa.
Tunaweza kusema show ninazo. Ukiangalia juzi kati nilikuwa Malawi nimefanya show.
Malawi.
Yes, nilifanya show kule nikarudi. Show zipo nyingi za kufanya. Pia kwenye TikTok.
Wapi? Lilongwe kabisa kule au wapi?
Nilikuwa huku Chitipa huku, sio Lilongwe. Kule Lilongwe ule simu ziliita pia lakini tukakosa muda. Yes, of course mwaka mpya walitaka niende kule lakini mtonyo hakukamilisha.
Wanasema kule kidogo wanakuwa kama vile na wanakaubaguzi fulani, unavyoenda lazima wale watu wakusemeshe kikwao, ukijua ndo mnaenda. Sasa wewe unajua Kimalawi?
Naweza kusema kidogo, unajua yani msanii inatakiwa pia lugha angalau iwe imetembea kidogo kichwani, unajua Kule
Wewe binafsi unajua lugha ngapi mpaka sasa hivi?
lugha zipo.
Ngapi?
Mimi yani tunaweza kusema lugha of course ni lugha kama 4 5 hazinipigi chenga.
4 5. Moja
Ya kwetu, ya nyumbani.
ya nyumbani Kinyakyusa.
Nikiingia Zambia hainipigi chenga.
Zambia. Mimi nataka unisalimie pale ki Zambia Zambia.
Okay. Lugha nyingi sana. Kwa of course tunasema ndio hivyo, yani tunapambania ndoto zetu.
Wadau wanataka kujua elimu yako, angalau waseme kwamba mziki unaofanya basi ni mziki ambao pia sio tu umesoma, na wewe pia umesoma.
Yes.
Unajua of course wanasema elimu inampa mtu knowledge ya kufanya vitu ambavyo vinakuwa bora zaidi.
Yeah.
Wanapenda kujua elimu yako.
Okay, elimu nimeishia form 4. Yes, nimesomea Malawi pia. Yes, of course nimesomea Malawi, Lilongwe pale ndo nimesoma mimi.
Lilongwe.
Yes, ndo nimesoma.
Tuko na kijana kutoka kule kabisa.
Yes, ndo nimesomea pale mimi. Yes.
Okay. Tunataka kujua kulikoni kutoka Tanzania mpaka Malawi, kwamba Malawi ndo nyumbani au ndo ulikuwa mzamiaji au ulienda kwa elimu au ilikuwa kwa vipi?
Kule nilienda kwenye shule. Yes, yes.
Shule tu.
Kule kuna mama mdogo ndo yani wakanitoaga huku kwetu huku Mbeya kwa sababu ya music.
Mm.
Yes, mzee akaona nimeanza usumbufu, sijui nifanye hivi music, yani imeanza sana sana, imeanza kuniingia sana kichwani.
Mm.
Kwa akanitoaga akanipeleka Malawi. Kwa kule na kwenye vikashindikana.
Eh.
Akasema mwache sasa rudi, aje afanye anachotaka yeye.
Eh. Kuona kule shule iligoma.
Ikagoma.
Utundu kwa mwingi.
Nianza kushinda sana studio ndo
Nipe tukio ambalo uliwapiga wazazi mpaka akasema huyu Vanti mwacha aende.
ada.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, Vanti amewahi kula ada ya shule mpaka wazazi wenyewe akasema huyu kiboko mwache aende. Lakini kubwa zaidi, hebu niambie msichana gani ambaye alikuchanganya sana mpaka ukasema shikamoo mapenzi?
Hapo sasa sijawahi kuchanganywa. Sijawahi.
Kwani ada ulikula peke yako mtu wangu? Ah, wewe mwanaume bana.
No, ada nilipeleka studio.
Eh?
Nilipeleka studio. Nilipeleka studio nitaka nirekodi afu then yani kilichotokea hata nyimbo yenyewe sikuichukua.
Mm. Ah.
Yes, ndo yes.
Kule kule Malawi. Mm.
Kwa hiyo yani mzee akaona huyu kijana naona atanipotezea muda, mwache arudi afanye anachotaka yeye.
Mm. Okay.
Yes, of course.
Mm. Ah, tunataka kujua mara baada ya kupiga tukio la ada sasa.
Yeah.
Ah, ukarudi ukaachiwa sasa uwe free ufanye unachotaka. Na mzee bado zilikuwa zinaiva au ndo akakucancel kwamba wewe pambana kivyako mtoto?
No. Wakati nimekula ada ile, mama mkubwa aliniambiaga kwamba sijui imetokea nini na nini, japo nilijaribu kupiga chenga lakini akagundua kwamba kinachomfelisha ni huyo hapa.
Mm.
Of course wakati nimerudi huku mzee akanipatia uhuru. Alafu kiangalia mzee ambaye ni ananisupport kuliko yani nilivyokuwa nadhania mimi mwenyewe. Yes, of course. Kwa akanipokea vizuri, nikaja ndo mpaka sasa hivi naendeleza game ya Bongo Flava.
Okay. Swali la kizushi kwenye event ya Sharobaro wa Njombe niliona moja kati ya wasanii ambaye wanawake walikuwa wanashoboka sana na wewe. Nipe siri ya mafanikio, vipi ilikuweje?
Mimi sikuwaona. Mimi sikuwaona of course. Nilikuwa busy tu na mambo yangu.
Mm. Nilikuwa nasema yule yule, nikasema nyota.
Nilikuwa busy. No.
Eh?
Hapana, yule ni mtu ambaye ni mimi sizingatii.
Nikasema leo mshikaji huyu atoki mwenyewe.
Mimi ni mtu ambaye sizingatii, sifagilii sana mambo kama hayo. Of course. Yani sipendelei sana vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Tangu umefika Njombe una muda gani?
Toka mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka jana.
Yes, mwaka jana. Yeah.
Okay, of course unajuana na wasanii wengi wenzako ambao mnafanya nao game la muziki. Mm.
Yeah, najuana nao.
Mm. Mimi nataka unitajie wasanii watatu ambao wasanii hao unaona kabisa hawa jamaa washikaji hao wanakukimbiza.
Kwanza ni mimi nianze kusema hivi swali lako.
Mm.
Kwanza wengi wanafanya vizuri.
Mm.
Of course wengi wanafanya vizuri, wote wanafanya kwa
Mm. Mm. Ila kuna kuzidiana hata si kama 1%.
naweza kusema kuanzia namba, unasema namba ngapi? 3.
Watatu tu mimi nataka.
Okay. Namba 1 ninaweza kuanzia mimi mpaka namba 3 ninaweza kumaliza mimi mwenyewe.
Okay.
Yes, of course.
Yaani bado hujaona naye kutafuta hapo juu.
Bado.
Mm.
Bado of course.
Okay, sawa sawa.
Vitu vyenyewe vinaonekana kwa vitu ambavyo ninavyofanya mimi mwenyewe.
Tumekuwa na msiba. Huu ni msiba, mimi nauita msiba kwa wasanii hasa wa Njombe hii ambayo umekuja wewe sasa. Watu hawalindi brand.
Yeah.
Ni kweli?
Nikiangalia kwa jicho la tatu naweza kusema kwa upande wangu kuna baadhi ya watu lakini ukiwaona ya lakini hiyo inajulikana.
Ni kweli. Hawalindi brand. Vipi wewe unajitahidi kulinda brand yako? Tunataka kujua brand ni nini?
Brand zipo tofauti tofauti. Yani brand ukijua
Yaani mtu anakuambia jamaa alindi brand ni nini hiyo? Mimi sijui.
okay, maana brand tunaweza kujibu, inaweza kujibu hivi. Ukichagua au kuwa mtu fulani, ukijitambua mimi mtu fulani.
Ndo brand tayari. Yaani mimi naitwa mzee wa tatu tayari brand.
Ngoja nikujibu. Kwa mfano mimi nakuona we brand. Mimi nakuona we brand, si ndio?
Sasa mimi sijui brand ndo nini?
Okay, maana brand ni hivi, ukijua kwamba we mtu fulani unafanya kitu fulani, kwanza epusha vitu vingi. Epusha bata sana, epusha sana starehe, epusha sana ile ya kusema kila kona ujuage tu kwamba okay, yule mtu fulani, mtu fulani kwenye mapabu, ni kitu ambacho yani sio kizuri. Linda brand.
Kwa mimi sina brand.
Una
Mtazamaji wa Asili TV, mimi niko kila siku bar, niko kila siku maeneo. Inawezekana mimi sina brand.
tungeshapata taarifa. Unajua yani ukiwa brand ukipita tu unajua tu kwamba yule tushamzoea mbona mtu fulani.
Fulani, lakini sisi tunakuona sisi wenyewe kwamba okay, brand ile.
Okay. Mategemeo yako kwenye mziki wako nini unategemea?
Mategemeo ni mengi, kikubwa tu watu wawe karibu na mimi. Mategemeo mengi sana, nitawapatia mawe, jua mawe, yes of course.
Nataka kujua wimbo wa mwisho umetoa mwezi gani? Ngoma ya mwisho kabisa ambayo ndio umeachia mpya ya moto hiyo.
Okay, nao wakimbiza sana, si Njombe tuseme wapi? Kusini huku tunaweza kusema siwezi, nimeachia mwezi wa 11 mwishoni.
Okay, bado ya moto juzi tu hapa ina kama miezi miwili kasoro.
No, bado. Bado.
Hata miezi miwili bado.
Leo ndo namaliza miezi miwili.
Inaitwaje?
Siwezi.
Siwezi.
Yes.
Tupe hiyo.
Ndo ile nishapatia kapelo mwanzo, naweza pia kurudia. Ati wazuri nimeona ni wengi, ila kwako hawatoboi, umewazidi mai wewe. Ndio kapelo yes.
Okay. Swali, kwa nini mnaimba sana mapenzi? Kwamba amoni vitu vingine fursa.
Zipo. Tunaangalia na upepo lakini. Yes, of course.
Kwamba upepo unaenda kwenye mapenzi. Sasa lakini wanasema ukitaka ufanye vizuri kwenye nyimbo za mapenzi na wewe mmoja kati ya wahanga wa kimapenzi. Vipi wewe?
No. Sio kweli.
Yaani unasema naloga naloga hujawahi hata kushika katunguli kweli?
Hapana, sio kweli. Sio kwamba yani kila mtu anayeimba mapenzi anafagilia sana mapenzi.
Sasa tunataka uende kwenye uasilia kwamba utuwakilishie kitu ambacho una uhakika nacho, kwamba nakupenda, unajua kupenda, mtoto mzuri kweli unajua mzuri, sijui nini, nyimbo zenu hizi. Sasa we vipi unaimba kitu ambacho ukielewi, kwamba sasa unatudanganya mbona?
Ndio maana msanii anaitwa kioo cha jamii. Msanii anaweza kufanya, yes, of course.
Kwamba anatuwakilishia maono yake.
Yeah.
Kwamba kile anachokifanya anatupa ujumbe kwamba hichi kitu ni kizuri au kiovu kulingana na jinsi anavyokiwakilisha kwenye jamii. Wewe unaonaje mapenzi, mazuri mabaya?
Ukipendwa mazuri. Yes, of course, hilo linajulikana eh.
Ukipenda. Wewe unasema ukipendwa mazuri, ukipenda.
Mabaya zaidi. Mabaya sana. Yes, of course, mabaya.
Mwanamke gani ambaye umesha kumpenda mpaka kupasua kichwa?
Alikuwaga Mnyakyusa.
Nyakyusa. Toto la Kinyakyusa.
Sana, sana.
Ilikuweje? Tupe tujifunze. Binadamu sisi tunajifunza kulingana na watu wanavyochambua makosa yao.
Yes, of course. Ilikuwaga mambo tu ya location hapa na pale, tulikuwaga naye location. Sasa yeye mambo yani sinaelewa.
Kumbe video vixen mkienda kule location inapindua meza.
Hapana, sio kwamba inapindua mezi.
Au ilitokea tu kama ajali.
Unajua wanawake wapo tofauti. Sio ajali. Yaani mavideo nani wapenzi hawa, ndio maana sometime niliwahi kuambia kwamba ukiwa na mpenzi afu ukiwa msanii au mwigizaji, haitakiwi uende nayo location, unaharibu mambo mengi.
Kwa hiyo ulienda naye washikaji wakapita naye.
Sio kupita naye tu. Yeye mwenyewe ndo alikuja kuharibu. Yeye ndo alikuja kuharibu.
Okay. Kwa hiyo ukatupa kule.
Nikasema fagilia mbali.
Asante. Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki zako kwamba unawaambieje sasa wajiandae na lipi tangu umeachia mwezi wa 11 mpaka leo tumeanza mwaka mwingine 2025. Wategemee nini kutoka kwako?
Nawaahidi tu wapenzi wangu watazamaji afu na mashabiki zangu. Yaani naahidi vitu vikubwa sana ambavyo nitafanya mwaka huu 2025. Wakiangalia mwaka jana nimefanya vitu vikubwa sana, ndio mpaka sasa hivi tunaviendeleza. Kwa wawe tu karibu na digital zangu pale Vanty Boy, wakisearch tu kwenye digital Vanty Boy wanapata mawe mengi sana.
Yeah.
Kwa wawe tu karibu na digital zangu.
Mtaalamu wa kolabo.
Mtaalamu wa mawe, mwandishi bora.
Mwaka huu unataka kupiga kolabo na nani mkali ambaye watu ukiona kolabo yao watu wanasema Vanty kweli ameua?
Sio kupiga tu. Tushapiga, swala la kuachia tu.
Nani?
Wewe wawe tu karibu na digital zangu pale, wataona vitu vingi sana.
Okay, neno la mwisho kwa Asili Yetu TV.
Tunashukuru sana Asili Yetu TV, ni watu ambao wanapambania sana vipaji vya vijana, hususan wasanii sisi. Ni watu ambao wanatubeba of course. Ndio maana mpaka leo Vanty amefika Asili Yetu TV hapa. Tunawashukuru sana, mzidi tu kutubeba hivyo hivyo. Najua mnapitia mambo mengi sana, mna kazi nyingi za kufanya, lakini mmeshatenga muda wenu kutupush sisi wasanii. Ni swala ambalo yani hata tukisema tushukuru hatutoweza. Zaidi ya kusema tu
Tusiombe, lakini kubwa zaidi tuko katika upande wa kiburudani zaidi. Mwaka 2025 ndio tumeufungua hivyo tukiwa na kasi ya ajabu ambayo achana na wale ambao wanaweka picha na kuandika maandishi. Sisi tunachapa. Tunaamsha na wale ambao wanasema na sisi na sisi tunasema na wao. Burudani zinakwenda.
Asili Yetu TV mbele kwa mbele 25 tunaikanyaga kama ilivyo bwana, kupitia Hombolo Wine, kinywaji pendwa kwa Watanzania na Wananjombe kwa ujumla. Star wako Kitani Kwako inatia nanga siku leo. Ulikuwa nami mzee wa tatu kutoka Asili Yetu TV, naweka bakora yangu itachapa siku nyingine. Nyuma kamera niko naye Uncle G. Kama bado hujasubscribe, why kimbia mchaka mchaka, nenda kaweke jiwe pale, share, alafu utaona kwamba tunaendelea kukichapa tu 25 25 kama kawa. Endelea kuwa nasi mpaka mara nyingine tena. Naitwa mzee wa tatu, endelea kuiwatch Asili Yetu TV mpaka mara nyingine. Asante sana.